Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya kelele nyingi, baada ya maneno mengi kuhusiana na Nugaz kwamba huenda kwa sasa hana mapenzi tena na klabu ya Yanga baada ya kuondolewa kwenye eneo lake la uhamasishaji ndani ya klabu hiyo. Sasa baada ya klabu ya Yanga kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Rivers United na kuondolewa moja kwa moja kwenye mashindano ya klabu bingwa, sasa Antonio Nugaz ameweza kufunguka juu ya matokeo hayo. Ni kipi hicho? Twende tufahamu hapa. Sasa kabla ya mchezo huo kuanza, Antonio Nugaz ambaye mpaka sasa hivi anaonekana kwamba ni kipenzi kwa upande wa mashabiki wengi wa Yanga, Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla ya mchezo haujaanza aliposti kikosi cha Yanga na kuandika, kila raheri kwa timu ya wananchi Yanga kwenye mchezo wa leo. Kwa kudra zako Allah, tunakuomba utupe tabasamu la ushindi kwa mchezo huu. Amen. Daima mbele, nyuma mwiko. Hayo ni maneno ambayo aliandika mhamasishaji wa zamani wa klabu ya Yanga. Huku pia ukitazama maoni ya mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanafurahia kwa kile ambacho alikuwa amekiposti. Sasa baada ya matokeo hayo mabaya, Antonio Nugaz kupitia ukurasa wake wa Instagram akaja na ujumbe huu: inauma sana kupoteza nyumbani na ugenini, lakini inatupa funzo la kuona nini tuweke sawa kwa mashindano yajayo. Hakuna kukata tamaa, alhamdulillah, football daima mbele nyuma mwiko. Na hayo ni maneno ambayo aliandika Antonio Nugaz, jambo ambalo pia mashabiki wa Yanga walitiririka wakiwa wanaandika ya kwao kuhusiana na kile ambacho amekiposti, wakiwa wanafurahia pia kwa sababu wengi waliamini kwamba Nugaz kuondoka kwake ndani ya Yanga basi huenda mapenzi yakaisha kama ilivyokuwa kwa afisa habari Haji Manara ambaye akatoka Simba akajiunga na Yanga. Huenda pia mashabiki wengi wa Yanga waliamini kwamba hili litatokea, lakini mpaka sasa hivi Nugaz bado amesimama na Yanga na yeye anaiendelea kuipenda Yanga zaidi, na hicho ndicho ambacho Nugaz amekiandika kwa upande wa Yanga kwa kutokupendezewa na matokeo hayo. Lakini pia kwa upande wako unalipi la kuzungumza juu ya hiki hapa ambacho anakifanya Nugaz kuendelea mapenzi na klabu yake ya Yanga, huku pia akiwa amesimama pale pale? Lakini pia Yanga unaiona wapi kwa mchezo ujao dhidi ya Simba? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeiara, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.